Amma ba'd, faya ayuha almu'minun, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Watukufu wa Islamu, na wahusieni tena tumche Mungu subhanahu wa ta'ala, na katika kumcha yeye twende tukiheshimu teuzi zake. Allah anazo teuzi anafanya, na kila mtu kachaguliwa kwa lake. Unaweza ukaniuliza, sababu shekhe amesema alimchagua mtume, akawachagua masahaba mpaka kwa maimamu, sasa na mie nimechaguliwa kwa lipi? Na wewe umechaguliwa. Tatizo ni kwamba hujajua umechaguliwa na umechaguliwa kwa jambo gani. Allah kamchagua kila mtu hapa. Zinduka kama wewe ni katika chaguo la Mungu subhanahu wa ta'ala. Mambo ni mengi ya kueleza, lakini bila shaka wewe nyumbani unaye mke na unao watoto. Allah subhanahu wa ta'ala alipowatazama wanawake wa dunia hii, akakutazama na wewe, akajua huyu ndiyo anafaa nimchague amuoe huyu. Yani Allah amekuchagua kuwa mume wa huyu mke uliye naye. Sasa mkeo asipokuheshimu kwa utu wako, anatakiwa kuheshimu uchaguzi wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ajiulize yule mwanamke, hivi nimeolewa kwa sababu gani tena? Kwa nini huyu bwana karuka wanawake wote amekuja kwangu kwa sababu zipi? Nina sifa gani ya ziada? Akiwa anapenda kujidanganya huyo mwanamama, atasema huyu bwana amekuja kunioa kwa sababu mie mzuri, mie mzuri mno. Hapa atakuwa kajidanganya kuliko watu wote. Maana yeye mzuri mno kuliko nani? Nani aliyempita uzuri? Hebu aende huko nje akaone wanawake wazuri kama Lailatul Badri, na wote wamerukwa. Nje kuna wanawake wazuri mara 100 kumshinda, na wote huyu mume aliwaona. Na hata wakiletwa mbele yake akaambiwa jifananishe wewe na hawa kwa uzuri, atakimbia tu. Asema hapa hata mashindano yasifanywe, atakwenda mbio mkeo. Sasa akisema kaolewa kwa uzuri, kajidanganya sana. Mwingine anasema mimi nimeolewa kwa sababu bwana mimi nimeumbwa vizuri sana, Allah kaniumba shepu yangu nzuri. Fala haula wala quwwata illa billah. Amejidanganya tu. Ukisema umeolewa kwa sababu ya tabia njema za kwenu, tabia nzuri unazo kushinda nani? Yaani tabia zako umempita nani? Hivi huko nje hakuna waliokupita tabia na wanalia wanataka waume? Huyu mume kakuchagulia Mungu subhanahu wa ta'ala. Kama humuheshimu kwa utu wake, heshimu Mungu alivyochagua awe ni mume wako. Na haya maneno ni upande wa kina baba pia. Ujiulize, imekuwaje mpaka huyu mwanamke kakukubali siku ulipokwenda kumtaka? Kwani ulikwenda na lipi la ziada? Ukijidanganya tena wewe ndio utaharibikiwa zaidi. Ukisema huyu mwanamke mimi kanikubali kwa sababu mimi ni very handsome boy. We handsome boy kweli? Wakiletwa vijana waliopambika kwa kuumbwa vizuri, ukapangwa nao, ukaambiwa bwana hawa na wewe nendeni mkapose. Ukiangalia sura zao we huendi, unajua tu nikienda na hawa sipati mke. Utakuwa umejidanganya sana. Ukisema nimependwa kwa pesa, kam ma'aka min almali ya akhi, una mali kiasi gani mpaka useme umependwa kwa pesa? Na kama umependwa kwa pesa, huko nje kuna jamaa wana pesa, we hufai hata kuwa dereva wao, na mkeo wanamuona. Utakuwa umejidanganya bure. Na wewe useme hivi, nimemuoa mwanamke huyu kwa sababu Allah kanichagua mimi kuwa ndio mumewe, na yeye kachaguliwa kuwa mke wangu. Sasa usipomuheshimu mkeo kwa sababu ya utu wake, heshimu kwamba Allah kamchagua awe ni mke wako. Heshimuni chaguzi za Mungu subhanahu wa ta'ala. Usipomheshimu mtu kwa utu wake, heshimu kwa kile alichompa Mungu subhanahu wa ta'ala. Uchaguzi huo unaendelea. Mwisho wa maneno yangu, na wala sio kwa fadhila, watukufu wa Islam, msisahau hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyotuambia, na sote tunaihifadhi hapa. Inasema, kullukum ra'i, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hakuna mtu hapa ambaye hatoulizwa, kila mmoja ni mchungaji na ataulizwa. Sasa ukifika hapa ukasema nitaulizwa, nitaulizwa nini? Utaulizwa kuhusu chaguzi za Mungu subhanahu wa ta'ala. Uliheshimu chaguzi za, ndo utakachoulizwa. Faala sabili almithali, we baba ulioko hapa ambaye Allah amekupa mke na watoto ulionao, Allah amekuchagua akakupa hawa watu, mke na watoto, amekupa dhamana, wewe unatakiwa kuwabeba mpaka uhakikishe wanaingia peponi. Ndio dhamana yako hiyo.
Kila mzazi hapa ajue watoto wake kabebeshwa yeye. Analolitaka Mungu, wachukue hawa watoto alokupa Allah, siku ya kiyama wakaingie peponi. Ukifika kiyama wanatiwa motoni, wewe utaulizwa, kwa sababu Allah aliwaona watu wengi akakuchagua wewe ndio kuwa baba yao wale, na wale hawana mahala pa kupata uongofu isipokuwa kwako. Wazee mlioko hapa na mababa na waume, mpaka saizi una yakini na watoto wako wangapi kuwa sasa hawa sijamaliza wote, lakini angalau hawa watatu inshallah hawa bado kufa tu wapate pepo. Una uhakika na wangapi? Wangapi unao? Utajikuta sio wanao bwana, we mwenyewe hali yako ngumu, we mwenyewe baba una matatizo hali yako. Sasa watu wa kanuni wanasema fakidu shay'i la yu'tihi, asiyekuwa na kitu hawezi kutoa. Mtu kama hana kitu hawezi kutoa. Madhali we umechaguliwa uongoze mkeo na familia, huwezi kujiongoza mwenyewe wala hujui kama umechaguliwa, utawapa nini watoto wako? Subiri tu ifike siku wewe na wanao mkaingie motoni, na Mwenyezi Mungu atukinge na moto sote. Ukimuona mahala msikitini yuko imamu, kama humheshimu kwa utu wake, muheshimu kwa uchaguzi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimuona mahala yuko mtu anaongoza watu, wewe kama humtaki kwa sura, kwa mavazi, heshimu uchaguzi wa Allah, kwa sababu Allah katuambia kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tashau wa tanzi'ul mulka mimman tashau wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tashau biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Mantiki ya aya hii, uchaguzi wa mtu awe nani kwa nani, awe na cheo kipi, huu unawekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuheshimu chaguzi za Mungu Mola wetu. Ona alivyotupenda sisi, alivyotuchagua Mwenyezi Mungu. Dunia pana hii, ya ibadi inna ardhi wasi'a, Allah anasema ardhi yangu pana hii, akakuchagua wewe uwe unakaa hapa Tanzania ambako hata hamna vita, akakuchagua ukae Dar es Salaam hapa na unajifakhiri bana, mimi niko Dar es Salaam ndugu, unaandika barua nyumbani huko, niko Dar es Salaam, mambo mazuri, kumbe unalala na njaa kila siku, unaandika barua kule. Amekuchagua Allah kuwa hapa, engekutokomeza mahala huko mpaka unajuta kwa nini hupo. Na mwanafunzi wangu mmoja, siku moja kulikuwa na vurugu za uchaguzi Zanzibar, mambo ya siasa, vurugu zile, yeye akaamua kukimbia awe mkimbizi Zanzibar. Alipokimbia akakimbilia Palestina, alikimbilia Palestina. Hapo alipofikia siku ya kwanza tu bomu lilipigwa nyuma ya nyumba, akaona bora Zanzibar. Heshimuni teuzi za Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda anil khulafa'ir rashidin حماة الإسلام الخليفة الأول سيدنا أبي بكر الصديق، والخليفة الثاني سيدنا عمر بن الخطاب، والثالث سيدنا عثمان بن عفان، والرابع سيدنا علي بن أبي طالب، وعن ستة الباقين من المبشرين لهم بالجنة، وعنا معهم وفيهم برحمة الله مولانا إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نقص أعداءك أعداء الدين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر قلوبنا من الرياء، اللهم طهر قلوبنا من الحسد، اللهم طهر قلوبنا من الحقد، اللهم طهر قلوبنا من العجب، اللهم صحح أجسامنا وطهر قلوبنا واستر عيوبنا واغفر ذنوبنا واحسن أخلاقنا وارحم ضعفنا واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا.